Huwa wanasema sana watu wa Simba kama sisi tunabebwa, lakini wao upande wao waangalii. Naona sisi tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu, basi maisha yanaendelea.
Unbeaten imeendelea.
Alibita imeendelea, watu wanapiga makofi kama kawaida, watu wanaumia wengine, lakini maisha yanaendelea.
Wanaumia kina nani hao?
Wanaumia wanyama.
Umejuaje?
Mikia si najua.
Kwa nini?
Najua hata juzi hapa tumepata matokeo kule kwa Marabu kule, pia wameumia sana. Kuna wengine wamezimia, kuna baadhi yao wamekufa. Naona, lakini sisi tunashukuru Mungu, maisha yanaenda. Mambo yanaenda vizuri.
Lakini wao jana wamecheza na wameshinda na wamechukua pointi tatu nyingine. Kwa nini wao waumie?
Hata wao unajua wao sasa hivi Simba wanavyokuwa hawaangalii sana mechi zao sasa hivi. Wanaangalia sana mechi za Yanga. Na ndicho kinachowapelekea mpaka wao kuumia. Lakini kama wangekuwa wanasema sisi tunacheza kwa ajili ya upande wetu sisi, wasingeumia. Lakini wao wanaangalia sana mpaka sasa hivi si jamaa hajafungwa. Kwa hiyo hata kama wanapata matokeo upande huu, lakini bado wanaangalia hawa jamaa mpaka leo hawajafungwa, inakuwaje? Kwa hiyo hicho kinacho kinawaumiza sana sehemu kubwa hicho hapo. Unaona?
Simba wanaumia kwa wananchi.
Wanaumia sana.
Unahisi kwamba wananchi mna nini mpaka wao wanaumia?
Wanaumia sana. Yaani performance, ubora wa timu, quality ya wachezaji inawaumiza. Ukiona hata timu yao, yani ukiangalia mpaka sasa hivi, yani ubora wa kikosi chao na ubora wa kikosi chetu ni tofauti sana. Kwa hiyo hicho kinawapelekea yani wenyewe wale ambao Simba watu wa mpira kabisa wanasema kwamba sasa hivi Yanga wapo vizuri. Na ndio maana hata sasa hivi unaona tulivyofunga wale Waarabu, kuna baadhi ambao wanapenda mpira wanasema kweli, hongereni jamani.
Wanasema Yanga ipo vizuri au wala miogo mko vizuri?
Wanasema hongereni. Yaani hata swala lenyewe la wanamiogo pia nao limefanyaje? Limefutika kidogo kidogo. Lakini wale ambao sasa wale oya oya wale wanasema bwana wale jamaa wa Pemba wale nimekutana na Pemba, lakini kiukweli Yanga imecheza mpira. Unaona kama leo Kagera inaonekana hata ball position wametuzidi na nini, wachezaji wamechoka kiukweli. Wachezaji wamepambana sana kule, unaona kutafuta matokeo na kweli wakapata matokeo kule nje ya nchi. Kwa hiyo imepelekea kuchoka, na ndio maana kuna baadhi ya wachezaji leo kawapumzisha, kama yani Kibanga akapumzika leo. Naona kuna kina Jizei Morocco amepumzika leo. Naona hata Walid Aucho kaingia kipindi cha pili dakika 80. Kwa hiyo wachezaji wamechoka, kawapumzisha wachezaji. Ndio maana unaona kama vile Kagera walichofanya Yanga, kwa sababu tushapata goli sasa hivi tuache wao wacheze mpira. Wakawa wanacheza mpira nani Kagera. Ndio maana wakaonekana kama vile wapo bora, lakini tu tuwazuie wasifanyaje, wasifunge goli ili tupate alama tatu. Basi Mungu kwa upande wote tumepata alama tatu, namshukuru Mungu.
Unahisi kitu gani ambacho cha special Yanga mnacho mpaka hizi unbeaten zinaendelea kila kukicha?
Yaani ni usikivu wa wachezaji na mapenzi ya wachezaji na kocha, kwa sababu najua sasa hivi kama wewe mwenyewe unajua tetesi zilikuwa kwamba bwana huyu jamaa afanyeje, Nabi anaondoka. Watu wa upande wa pili ndio wanasema Nabi anaondoka. Sisi wenyewe hatusemi, wanasema wao Nabi anaondoka, Nabi basi kashindwa, uwezo wake ukaishia hapo. Sasa ile sasa usikivu wa wachezaji, tupambaneni ili tumuokoe nani kocha wetu. Basi unapambana, ndio maana unakuta hivi vitu kila siku vinaendelea na tutapiga sana makofi. Sio mechi hii tu, mechi nyingi tutapiga sana makofi.
Lakini Nabi ameonekana ni kocha ambaye anamudu sana mechi za ligi kuu, lakini zile mechi za kafu matokeo yake sio mazuri. Tumeweza kuona kwamba amepata matokeo mabaya dhidi ya Al Hilal, amefungwa hapa, amesuluhu hapa, kule ameenda amefungwa. Mechi ya pili dhidi ya Club Africain hapa amesuluhu, kule hapa tupapatu ameshinda. Unahisi kwamba ule utofauti wa kusema ligi ipo vizuri, kwenye mechi za kafu haipo vizuri, unahisi anastahili kuendelea kwenye kikosi Yanga?
Hiyo unajua hiyo hapa, hiyo ni ukweli. Ukiangalia katika uhalisia unakuta kama iko kitu kipo, lakini upande wa pili unajua katika swala la mpira kuna kitu kinaitwa bahati. Unajua unaweza ukaja mpira kwa upiga kwa kichwa ukaingia golini, alafu mara pili ukaja vile vile mpira kwa upiga kwa kichwa ukaukosa. Sasa kinachotokea kwa Nabi sasa hivi mpaka anaonekana kama vile kimataifa anafeli. Bahati, Nabi bado hajapata bahati. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi sasa naona kashatoa nuksi tayari, anakuja vizuri sasa hivi. Watu yani watarajie vitu vikubwa. Yaani Yanga haitoishia tena hapa katika sijui kama ndio wanasema tumeishia robo, sisi tumeingia robo, kwamba robo kwa kikombe cha wao ni robo. Naona ndio ameshachukua kikombe robo. Hata sisi tunakisha mwaka huu tena sio robo tena. Mwaka huu sisi tunafika mbali. Yaani wakae wajue samikia kwamba sasa hivi sisi tunafika mbali katika hii shirikisho ambalo wanasema sijui mmeshindwa kule mmerudi huku. Sasa huku kwamba ambako wao mwaka jana wao wameshiriki, sisi tutafika mbali sana. Na hii nuksi ambayo wanasema sijui jamaa huyu performance yake ya kimataifa na performance yake ya ligi kuu, ligi kuu anafanya vizuri, lakini kimataifa anakosea. Ukiangalia hata wale Al Hilal wenyewe hapa wamekaa nyuma, wakapata draw kule kwao kule, wakapata goli la Mungu na Masela kule, ndio goli moja la Mungu na Masela kwao, na wakaja kukaa nyuma, wana defense kwao, unaona, lakini wame defense hawa jamaa nani mechi iliyokuja sasa hivi tena na kabla Afrikani hawa hapa. Wakasema jamani hawa jamaa wanakufa saba leo, sio wanakufa ngapi? Lakini mwisho wa siku Tunapiga kidude, maisha yanaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa hiyo timu yetu nzuri na itazidi sana kuwa nzuri kwa baadaye.
Neno la mwisho kwa wale ambao wanaamini kwamba wala miogo hamfiki popote kwenye michuano ya kimataifa.
Yaani mimi nasemaje, nawahakikishia mashabiki wenzangu wa Yanga watulie, mambo mazuri yanakuja. Vitu vizuri vinakuja. Yaani hao wanaosema wala miogo kwamba labda wao hawali miogo, lakini nao pia wanakula miogo. Sasa basi wao ndio wanakula miogo sana kuliko sisi. Wale wamechukua kitu kidogo lakini wamefanya kimekuwa kikubwa. Yaani sasa hivi Yanga tunakuja vizuri. Sasa hivi Yanga itakuwa bora kuliko wao wanavyofikiria. Naona? Yaani hicho.
Chini ya kocha Nabi.
Chini ya kocha Nabi na uongozi kwa ujumla. Vitu vitaenda vizuri. Watulie, mambo yatakuja mazuri.
Shukrani sana.
Shukrani.
Tusemeje kwamba Mayele ndo basi tena ama ndo vile kwamba
Bado mapema sana kusema Mayele basi tena. Mayele ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri pia. Ukimwona ni striker ambaye analijua lango vizuri. Kwa umakini leo tu kidogo Mayele ameteleza kwa vitu viwili vitatu. Ni matatizo kidogo tu Mayele, nahisi kama hayuko sawa. Tuseme Mayele amepata chance nyingi sana, wamemtengenezea chance nyingi sana. Pia amepata mipira mingi ya kupeleka langoni, lakini hakufanya hivyo, hakufanikiwa kufanya hivyo, na nasema haikuwa bahati upande wake pia. Lakini pia amepata chance nyingi ambazo zilikuwa za wazi za kuwapa nafasi wenzake, wanaweza wakatengenezea alama tatu au magoli mengi ya kuendelea zaidi ya kwa mechi hii tuliotoka kushinda kwa mechi ya leo. Lakini pia Mayele tumkumbushe tu kuwa huu ni mpira na timu inavyocheza inahitaji pointi tatu muhimu. Pale anapopata nafasi yeye anaona hawezi kutupia mpira langoni, basi anaweza kumpa pasi mwenzake pia akafanya vizuri na timu ikapata pointi tatu. Yeah.
Walipata pointi tatu na goli moja, na wapinzani jana walifanya vivyo hivyo, walipata pointi tatu kwa goli moja. Kwa maana kwamba mnajifunza kwa wapinzani wenu?
Hapana, sio hatuwezi kujifunza kwa wapinzani wetu. Wapinzani wanajifunza kupitia sisi kwa sababu sisi ni bora zaidi yao. Kama jana wamecheza mpira, lakini mimi nilikuwepo uwanjani, nimeyatazama mechi yao, wamecheza vizuri Simba, wamejitahidi, lakini pia timu pinzani ilicheza vizuri, lakini bahati kwa upande wao hawakupata matokeo na Simba wamepata matokeo ya alama tatu. Ni jambo la wao kushukuru, lakini sio sisi kujifunza kupitia wao. Wao ni hawana uwezo wa kujifunza kupitia sisi, labda sisi wajifunze kupitia kwetu.
Hamwezi kujifunza kupitia kwao, nyinyi ni bora zaidi yao. Unahisi ubora wenu unatengenezwa na nini?
Team coaching kama wanavyoona, makocha bora, kocha wa viungo, fitness, vitu vyote unavyoona, makocha, timu nzima ya ufundi, benchi la ufundi limetulia, liko imara sasa hivi. Yanga tuko imara. Tunashukuru Mungu kwa msimu huu tuko vizuri. Tutegemee tu Mwenyezi Mungu atujalie timu yetu iendelee kuwa bora hivi, isimame katika msimamo huu uliokuwepo hapa. Viongozi wasikwazane, watengeneze timu bora kwa wakati sahihi na waendelee kuisimamia timu na wachezaji waendelee kufanya vizuri pasipokuwa na mparanganyiko wa aina yoyote, basi na imani tunafanya vizuri zaidi. Ni ubora tu wa benchi la kiufundi.
Neno la mwisho kwa wapinzani ambao ndio hivyo wanajiita kwamba wao kimataifa zaidi yenu.
Neno la kuambia wapinzani ambao wanajiita kimataifa kuwa wao ni wanajiita wa kimataifa, pia sisi tunakuja kuwa wa kimataifa na tunaendelea kuwa wa kimataifa na tunazuilisha kuwa sisi ni bora kimataifa kwa kumtoa Mwarabu kwake, kumpiga chuma moja muhimu sana, si unanielewa eh? Tumewalisha miogo baada ya tende na bado tunazidi kuja vizuri, na Young Africans tuna miaka 3 mbele ya kuchukua NBC Premier League. Kauli hii iseviwe, tuna miaka 3 mbele ya kuchukua ligi hii ya NBC Premier League ya Tanzania.
Shukrani sana.
Nashukuru Mungu.